Wewe mbona ulipokuwa unachukua ubingwa hayo kuyazungumza ulikuwa uyaoni? Kwa hiyo watuachie ligi yetu. Tunajua Karia ameitoa wapi ligi. Ligi ilikuwa nafasi ya 100 na Karia na Simba wamefanya kazi kubwa kuitoa ligi huko iliko mpaka inakuja kufikia hapa ilipo. Ni Karia na Simba. Yanga yupo, Yanga kaja kuingia hapa Steve Chief, ligi tayari iko kwenye 10 bora. Simba ndio mwanzo. Msimu wa kuanzia 18 19 Simba ndio chanzo cha kuifanya hii ligi itoke kwenye 104 mpaka kuja kufikia kwenye 10 bora. Ni Simba Sports Club. Kwani Yanga sikaingia finali juzi tu hapo. Na robo finali, na hii hapa Kidepele Kiduka imemshinda robo, kaishia makundi. Umeelewa bwana? Kwa hiyo amechangia pointi ngapi? Kwa hiyo kikubwa ndio maana anatakiwa mheshimu Karia. Kwa sababu kama tukizungumza watu wa kulalamika walikuwa ni watu wa Simba, sio Yanga. Yanga hapaswi kulalamika kwa uongozi wa Karia, kwa sababu chini ya uongozi wa Karia Yanga ndo amefanya vitu vizuri vingi. Chini ya uongozi wa Karia Yanga miaka 85 Yanga ndo anakuwa na uwezo wa kuingia nini? Wa kuingia finali, ambapo Simba 93 sisi tumecheza finali chini ya mdhamini wetu Azim Dewji. Umeelewa? Swala la kuingia makundi na kucompete, Yanga mara mwisho 98, tena baada ya kusajiliwa wachezaji watatu na Simba. Simba na Yanga tulikuwa tuna uadui kama wanauleta yeye huyu. Simba tulikuwa tunasaidiana na Yanga, watu walikuwa wanabakia kwenye utani wa jadi. Yanga 98 anaazimu wachezaji. Tatizo hawa watoto wa sasa hivi hawa walioipenda Yanga ya GSM ndio wenye matatizo. Lakini 98 Simba anatoa wachezaji watatu, anamtoa Alphonse Modest, anamtoa Shaban Ramadhani, anamtoa na Monja Lise. Wanakwenda kuisaidia Yanga. Not only that, even Adelage ambaye ni kiongozi alikuwa pati kipindi kile katibu, lakini mwanachama wa Simba na ni mchezaji legend wa Simba, anatoka anaibeba Yanga. Yanga wanagombana, wanaenda kucheza na Rangers ya Zimbabwe. Yanga inabebwa na Adelage ndio anaipeleka timu Zimbabwe. Yanga inaenda inapindua meza, wanakuja wanaingia makundi. Ni Simba ndio ameifanya hiyo kazi. Umeelewa? Lakini kwenye utawala wa Karia ndio Yanga mambo mengi kayafanya akiwa hapa. Swala la fainali miaka 80 na imepita, Yanga ndio anacheza fainali chini ya utawala wa Karia. Yanga anarudi tena kwenye makundi chini ya utawala wa Karia. Umeelewa? Kina Jamani Malinzi, kina Tenga wote walishindwa kuifanya Yanga ifuzu. Lakini chini ya utawala wa Karia Yanga anafuzu, anaenda makundi miaka 25 imepita. Umeelewa? Kwa hiyo anatakiwa mshukuru Karia. Umeelewa? Karia huyu huyu ndio aliwarudishia makombe tena Yanga. Simba alichukua mara 4 mfululizo. Anaingia Karia, Simba amechukua mara 4 mfululizo. Chini ya utawala Karia Yanga ndo anarudisha tena ubingwa wake na anaingia makundi na anakwenda finali, anaingia tena makundi, anakwenda robo finali na anaingia tena makundi. Maskini Mungu wa watu mpaka jezi amevaa mechi na Mamelodi Sundowns. Karia amevaa jezi ya Yanga. Sasa watu wa kulalamika kati ya sisi na wao ni nani? Waona clip Simba nani Karia amevaa jezi ya Simba. Lakini sisi clip tunazo, Karia amevaa jezi yani jezi ya Yanga. Ile yote kuonyesha mapenzi kwenye hivi vilabu kwamba mimi sio Simba, sio Yanga. Kwa hiyo kikubwa wao watengeneze timu, lakini swala la kumtumia Karia na bodi ya ligi kutokana na timu yao sasa hivi inaanza kupotea. Twende kimataifa. Kule kuna Karia. Karia au Almas Kasongo amehusika nini wao kutokwenda robo finali? Mbona wamefeli kule? Mbona hakumgusa Motsepe kwamba Motsepe ndio unasababisha sisi tusiende robo finali? Mechi imeletwa hapa, sio wameshindwa wenyewe. MC Alger. Wale MC Alger kama wangekutana na Simba wale shughuli wangeiona. Umeelewa? Kwa sababu klabu Constantine na MC Alger wote wanacheza ligi moja na wote tuliletewa. Simba kapoa klabu Constantine, Yanga amepoa MC Alger. Klabu Constantine ndio timu inayoongoza mpaka sasa hivi ndio inaongoza ligi. Lakini wamefanywa nini na Simba? Na MC Alger kacheza mechi mbili na huyu klabu Constantine. Klabu Constantine kachukua pointi 4. Mechi ya kwanza kafungwa 2-1, mechi ya pili wametoka sare 2-2. Umeelewa? Lakini Simba amefanya nini klabu Constantine? 2-2 tu tumemfunga. Lakini yule MC Alger kama angepoa Simba, yani ile cage, ile safu ya mbele ya Simba inaitwa cage, unalijua wewe? Cage. Wao si wana mapu ilo fitika sasa hivi. Wana mapu ambayo imefitika ambayo mchoraji mwenyewe hayupo, kurudia maandishi yale sasa hivi hawawezi. Mwenyewe aliotengeneza mapu ameondoka tu Mr. Gamondi. Lakini cage imetengenezwa na Fadlu, na Fadlu Davids yupo. Cage unajua kirefu chake? Yaani cage K unamzungumzia Kibu Dennis. E unamzungumzia Elia Mpanzu, alafu G unazungumzia Jean Charles Ahoua. Hiyo ndio inaofanya kazi sasa. Wangekutana na keji wale MC Alger pale wasingetoka bila chuma 4 pale. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa wanatakiwa focus kwenye kutengeneza timu. Yaani Manara kama angekuwa mtu wa mpira, angewasiwa na Yanga watulie, wapate kutengeneza timu yao. Lakini sio kupiga piga kelele kelele. Sisi Simba tulipotea, tulichukua misimu minne, tukaja tukapotea misimu mitatu, tukatengeneza timu yetu, tukapelekwa mpaka mapolisi, tumegombana na viongozi wetu mpaka timu imetengenezwa imekuwa nini? Imekuwa vizuri. Kwa hiyo na wao sasa, huu ni muda wao wachukue fursa hii na waambia wana Yanga waongee ukweli kuhusu ubovu wa timu yao ili watengeneze timu. Kama unalalamika.
Alishaondoka na mpira kwa pani pale, tushapigwa chuma mbili bila pale shamba la bibi. Tukachia mpira kwa pani tukaondoka, na hapa kuna sita zingine zinakuja, dalili zinaonyeshwa, wasikuja rekodi yetu, hatukurudi. Afrika Mashariki na Kati, Yanga gari liliishia Keko. Watu tukawa tunakuja tunalichungulia, tumejaa kule uwanjani, Yanga kutokea uwanjani. Sasa mbona azungumzia mambo ya nyuma, anazungumzia hapo. Huyu ni mtata. Umeelewa bwana? Yaani anashindwa kuongea uhalisia wa mpira. Yeye anatuangalia atapata vipi watu wa kumsupport, ndipo anapofanya nini, anapotaka kupenya hapo hapo. Kwa hiyo nani ana uchochezi, ni bingwa kutengeneza propaganda. Kwa propaganda zake sasa hivi, hichi kizazi cha sasa hivi, hichi ni kizazi kipya, kizazi chenye uwerevu mkubwa, na akiongea hatuachi kumjibu. Chochote anachotaka kufanya afanye, lakini hatuachi kumjibu kwa sababu anatuharibia mpira wetu. Mpira wetu sasa hivi mama kaushika mkononi. Wewe jiulize, kwenye utawala gani, rais gani, kwenye tawala ipi aliamua kutia hela nyingi katika kuendesha mpira? Lakini leo tunamwona Mama Samia Suluhu Hassan ameamua kutia hela yake kila mechi yao katika makundi, anatia hela kila goli moja, hata ushinde goli 7 hela zako zote unapewa. Simba ameshinda goli 6 na Jwaneng Galaxy amepewa milioni 30. Umeelewa? Kwa nini amepewa milioni 30? Ina maana mama ameamua kuwekeza kwenye mpira, kwa hiyo asitake kumvunja nguvu mama, na huko tunakuelekea tunaelekea kwenye nini? Kwenye uchaguzi. Kwa hiyo atuachie, sawa, atuachie mpira wetu. Yeye mpira umemshinda, aende akaekti sinema huko kama alivyosema Karia. Na kwa sinema hatumaanishi watu wa Bongo Movie ndio kazi yao. Sinema mtu yote anaekti. Umeelewa? Karia amezungumzia watu wanaohate, hawataki kupata uhalisia, wao wanataka kuhate. Lakini ya kuwagombanisha watu wa Bongo Movie na nini? Na chama cha mpira, kwa sababu chama cha mpira kinawategemea watu wa Bongo Movie na watu wa Bongo Movie wanategemea nini? Watu wa mpira. Hayo ndio maisha yetu. Kwa hiyo aachane na hiyo biashara. Nani ana uchochezi, ni bingwa kutengeneza propaganda. Kwa propaganda zake sasa hivi, hichi kizazi cha sasa hivi, hichi ni kizazi kipya, kizazi chenye uwerevu mkubwa, na akiongea hatuachi kumjibu. Chochote anachotaka kufanya afanye, lakini hatuachi kumjibu kwa sababu anatuharibia mpira wetu. Mpira wetu sasa hivi mama kaushika mkononi. Wewe jiulize, kwenye utawala gani, rais gani, kwenye tawala ipi aliamua kutia hela nyingi katika kuendesha mpira? Lakini leo tunamwona Mama Samia Suluhu Hassan ameamua kutia hela yake kila mechi yao katika makundi, anatia hela kila goli moja, hata ushinde goli 7 hela zako zote unapewa. Simba ameshinda goli 6 na Jwaneng Galaxy amepewa milioni 30. Umeelewa? Kwa nini amepewa milioni 30? Ina maana mama ameamua kuwekeza kwenye mpira, kwa hiyo asitake kumvunja nguvu mama, na huko tunakuelekea tunaelekea kwenye nini? Kwenye uchaguzi. Kwa hiyo atuachie, sawa, atuachie mpira wetu. Yeye mpira umemshinda, aende akaekti sinema huko kama alivyosema Karia. Na kwa sinema hatumaanishi watu wa Bongo Movie ndio kazi yao. Sinema mtu yote anaekti. Umeelewa? Karia amezungumzia watu wanaohate, hawataki kupata uhalisia, wao wanataka kuhate. Lakini ya kuwagombanisha watu wa Bongo Movie na nini? Na chama cha mpira, kwa sababu chama cha mpira kinawategemea watu wa Bongo Movie na watu wa Bongo Movie wanategemea nini? Watu wa mpira. Hayo ndio maisha yetu. Kwa hiyo aachane na hiyo biashara.